Sasa leo nimeona niweke wazi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na yuko. Unaponiona mimi nimesimama mbele ya Mheshimiwa Rais, mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais na viongozi wote wa serikali. Unaona nimevaa kama Mwalimu Nyerere, fimbo kama hii, na nimeperform mimi katika miaka 60 ya uhuru. Hizi gharama zote mnazoona, haya mavazi yote ni huyu Bwana Achimwene. Na nilipomwambia akaniambia kwa sababu yeye ni mzalendo na yeye ni moja ya mtu ambaye anakuambia mimi napenda sana utendaji wa kazi wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kokote utakapokwama naomba uniambie, nitakusupport. Kwa hiyo haya yote mnayoyaona leo, Oscar Nyerere anapanda sehemu mbalimbali, unaona mavazi ya kumwenzi Mwalimu Nyerere, peke yangu mimi nisingeweza kiukweli niwaambie, lakini yote tu kwa sababu ya uzalendo ambao Mr. Achimwene anao na wenzake ambao anashirikiana nao. Na niseme tu kwamba hii, unajua tunasema kwamba tajiri wa kweli ni yule anaowekeza kwenye maisha ya wahitaji, kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo ameweza kutengeneza ajira nyingi kwa vijana kuanzia huko katika mgodi, lakini kuanzia kwenye tunaona kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alichozungumza kwenye hoteli ambayo sasa suni tunaomba Mungu, lakini pia katika mabasi. Na haya ndiyo mabasi pekee ambao unaona kabisa yanafanya vizuri. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tusiwe na ule mfumo wa kuogopa kusema katika kitu kizuri kinapofanya vizuri kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameweza kuzungumza. Kikubwa mimi niseme niwashukuru na niseme asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki na.
Naitwa Michael Msechu, ni balozi wa mazingira, lakini pia napenda kumpongeza sana mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini pia upande wa vijana, kama leo ni siku ya ambayo tumezindua gari ambalo ni gari ambalo ni zuri la kisasa, lakini pia katika swala la mazingira gari hili lina choo ndani. Nizungumzie hasa kwenye swala la mazingira, lakini nawasa pia hawa wenye mabasi wengine watumie mfumo huu kama gari hili ambalo leo tumelizindua ni gari la kisasa lenye huduma la kuweza kujisaidia haja ndogo na kubwa. Lakini kingine, nampongeza sana mkurugenzi kwa kuweza kuwekeza katika nchi yetu hii ya Tanzania kama ambavyo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anavyowaasa sana wawekezaji waweze kuwekeza katika nchi yetu ya Tanzania, maana yake kusaidia vijana mbalimbali. Nashukuru sana.